Mzuka ni mwingi, karibu kwenye Fashion Fact. Mimi naitwa Anderson Dixon. Time yako ya kuweza kupata info zote ambazo zinaendelea kuhusiana na masuala mazima ya fashion, wakati wake ndo huu hapa. Na siku ya leo bwana, nitakuwa na jamaa ambaye anahakikisha mara zote anavaa viatu vikali licha ya nguo zake za juu kuto support na vitu vingine kama hivyo, lakini pia tutapata kufahamu style gani za nywele ambazo yeye mara nyingi huwa anapenda kuzitengeneza ama kuzisuka. So you don't have to go nowhere, kaa na mimi ili uweze kuenjoy mambo yote mazuri kuhusiana na masuala mazima ya fashion. Unazingatia vitu gani kwenye kuvaa?
Nazingatia vitu gani kwenye kuvaa? Bwana, mimi nazingatia, mimi sijui kwanza nazingatiaga. Hivi mimi nazingatiaga nini? Ngoja kwanza nifikirie, nazingatiaga vitu gani kwenye kuvaa? Wewe unazingatiaga nini kwanza? Hebu kwanza jibu kwanza wewe. Wewe
Usitake kuniigizia mimi jibu langu, anza wewe alafu mimi nitakupatia jibu langu.
unazingatiaga nini kwenye kuvaa? Sinazingatia nini? Nazingatia bwana wewe swali lake gumu bwana hilo.
Vitu gani ambavyo ukikosa kwenye muonekano wako unakuwa hauko comfortable?
Kuna vitu ambavyo nikivikosa bwana, kwa mfano nikikosa kiatu kikali. Yaani unaona kabisa hii raba sio kali wala nini yani. Hii inakushushia confidence fulani. Unajua kiatu kinaweza hata ukivaa huku juu yani kawaida, lakini ukivaa kiatu kikali kinabeba. Kwa hiyo mimi kiatu kwanza, nikikosa kiatu kikali naona sijaua.
Na kwenye hilo sikupingi, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nimefanikiwa kukiona kwako, una viatu vizuri sana. Tuje kwenye nguo.
Nguo ni mbaya hivi.
Ulishawahi kupata comments ukaambiwa kwamba Motown haujui kuvaa?
Comment kama hizo anaweza kusema zamani sana, nilikuwa zamani sana mwanangu. Unajua zamani wakati mtu unajiangalia sasa upiteje, hizo ziko nyingi sana zamani, lakini sijawahi kukutana nazo tena.
Kwa sasa hivi unajionaje kwamba umebadilika kidogo, sasa hivi unavaa vizuri, unajitahidi ama unajaribu?
Sasa hivi unyama, unyamwezi mwingi, mitupio fulani hivi ambao watu wengine kuja kuivaa nao wanabidi wachukue muda. Unyama sasa hivi nimezingatiwa nini, tunaona upo wapi.
Unataka kusema kwamba sasa hivi unavaa daring sana, yani unavaa vitu ambavyo sio kawaida mtu mwingine kuvivaa?
Of course navaa vitu ambavyo sio kawaida mtu mwingine kuvaa. Mimi napendaga nikivaa at least, yani hata kama tumefanana basi tusiwe wengi. Unajua sasa hivi nguo zipo nyingi yani. Basi hata tukiwa wengi lakini tuwe ni wale yani ambao unajua da umuuni kweli kajipinda naye kuipata hii. Lakini isiwe tu yani fulani umepita hapa hivi chocho fulani umekutana mbona amevaa kama mimi tena huyu? Unaweza ukarudi nyumbani ukaenda kubadilisha unajua. Yeah.
Kwenye ofisini kwako unapofanyia kazi, sio umeelewa, Wasafi Media, ni mtu gani ambaye kidogo unaweza kusema huyu naweza nikampeleka aka stand out, hata watu wakamuona kwamba hata kama mimi nikikosa huyu akienda, basi watu wataona unyama fulani hivi wa coat?
Kivipi kwanza hapo? Hebu rudia hilo swali lako, mbona kama lina utata hivi?
Yani mjengoni kwako unapofanyia kazi, sawa, Wasafi Media pale, ni nani ambaye unasema huyu jamaa anavaa vizuri, hata siku mimi kama nimealikwa sehemu nisipoenda nikamtuma yeye aende, basi mkanyo wake utawakilisha vizuri taasisi?
Ni kwa yoyote yani, haina haja ya kusema presenter wala nani na nani, si ndio?
Kwa presenter tuzungumzie hawa ambao tunawaona.
Aaliyah
Wa kiume.
wa kiume tena? Si wa kiume pale Profesa Jamal, unajua ana mikato fulani hivi ya, mnahitaji mikato gani ile? Mikato fulani hivi ya upoaji tunasema ni lo. Yaani huyu jamaa bwana hata nisipoenda sehemu nikamwambia profesa kaniwakilishe basi, atapiga mikato yake fulani hivi ya kuchomekea nini, safi kabisa.
Hivi nao ni upoaji kuvaa rangi nyekundu kuanzia kiatu, socks mpaka suti?
Unaniuliza mimi tena?
Wewe si ndio umesema?
Ile si swags. Yani unaweza ukaamua, si unajua kama kuna wengine wanaweza kaamua, mimi nikaamua labda leo napiga nyekundu nyekundu, kiatu chekundu. Swaga tu fulani hivi ambazo wewe unajua kila mtu anapovaa anaona yeye anachokivaa kimemkaa, ndio hicho ambacho yeye anaishi nacho.
Kwani swaga ni kuvaa kupendeza ama swaga kuvaa vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvivaa?
Wewe unachukua ipi hapo? Mimi naona kama tuchukue swaga ni kile kitu ambacho unavaa wengine hawawezi kuvaa. Lakini kwenye kupendeza nao kama ni swaga hivi pia.
Wewe umesema sasa.
Mimi naona nao ni swaga bwana. Kupendeza nao, lakini swaga bwana ni kuvaa kitu ambacho watu wengine hawawezi kukivaa. Yani kwamba na mikato yangu ambayo yani wewe huwezi kuvaa. Unaweza ukaona mibaya lakini ndio huwezi kuvaa tena. Ila sio mibaya. Ni mikato yangu ambayo mimi nimeamua yani kwamba napoa hivi ambapo wewe huwezi kuvaa, ndo swaga hiyo.
Wewe kwa upande wako, ukitaka kutoka unataka kupendeza ama unataka kuvaa kwa sababu watu wengine hawawezi kuvaa kama wewe?
Mimi nikitoka bwana, kikweli kuna mawili. Nataka nipendeze kwanza. Afu hizo swaga sijui sitaki kujua kama mwingine amevaa. Mimi nachotaka kwanza nipendeze, yani nionekane jamaa very smart, unajua vile. Afu hizo nyingine sasa kama kuna watu wengine watajua wenyewe, lakini mimi cha kwanza naangalia nipendeze kwanza. Afu vitu vingine ndo vinafuata. Wewe unaangaliaga nini wewe?
Kwa hiyo nataka kusema vile unavyovaa ni kwamba unakuwa umependeza, right?
Jamaa na makusudi wewe, anafanya tu makusudi hapa. Mimi nakuwa nimependeza, nakuwa na swag, afu nakuwa watu wengine hawawezi kuvaa hivyo ambavyo mimi nimevivaa.
Safi sana. Tuje kwenye muonekano wa nywele, ni vitu gani ambavyo unavizingatia when it comes ili uweze kuonekana uko fresh, especially kwenye nywele zako?
Inabidi unajua ubaya nywele bwana. Kusuka napo ni changamoto sana mwanangu ni.
Huwa unaenda saluni, mama anakaa na kusuka hivi nini, ninyoshe, nisuke mbinjuo, mnyosho.
Kuna mwana mshikaji tu anakuja maskani pale, amesimama, mimi nimekaa kwenye kiti, anapiga misuko fulani hivi ya faster faster, shughuli imeisha, tunaenda mjini. Unajua utaanza kupiga magoti tena kwa bi mkubwa ukae chini, amemka hapo kwenye mkeka. Jamani kweli, kuna mwana, si unajua wana sasa hivi nao wanasuka sana vizuri. Kwa hiyo mwana tu fresh barida nini tunasuka, maisha yanaendelea.
Lakini ushawahi kusukwa na bibi mkubwa ukakaa kwenye mkeka?
Hapana, sijawahi kusukwa na bi mkubwa kiukweli. Sijawahi kukaa kwenye mkeka. Na ni ngumu kukaa kwenye mkeka. Kwanza unakaaje?
Tumekuona na style nyingi sana za kusuka. Tutegemee siku yote kuona ukiwa umesuka sangita ama ponea.
Ndo nini hiyo? Hiyo sijui mwanangu, ipoje kwanza?
Rasta fulani hivi ambazo zinakuwa zinasukwa hapa kidogo, alafu zinaachia. Kwa hiyo unaweza ukazibana, ukazichana, ukaziweka Rihanna style, vyovyote vile ambavyo unataka wewe kuziweka.
Na hapana. Mi humu humu mwanangu, tutakuwa tuna mara hivi tumepinduka hivi, lakini huko sijui kama nitafika. Hapana.
Yebo yebo na Kilimanjaro pia tutegemee kuziona kwenye kichwa chako.
Hapana, wasitegemee kabisa, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea.
Kwa sisi tuendelee kutegemea vitunguu ambavyo unavisuka mara kwa mara,
Wategemee pia kunyoa, kwa sababu suni naweza nikaamua nikanyoa kipara. Unajua kipara, nataka ninyoe kipara kabisa, yani
kwa sababu unahisi utapendeza ama unataka kubadilisha muonekano wako.
swaga, yani swaga fulani hivi. Najua huwezi kunyoa kipara ndugu yangu. Ila mimi nikinyoa yani huwezi ukaiga hiyo. Sasa hivi si nimeona kila mtu ana, unajua kila mtu sasa hivi amekuja, yani kama kila mtu anataka kusuka, kila mtu. Imekuwa sasa jamani, kwani mwanzo mlikuwa hamuoni? Sasa hivi kila mtu sasa ukija huku sisi tunahamia huku, tunanyoa kipara.
Au una silver pair ngapi na gold pair ngapi kwenye kabati lako?
Achana nazo hizo, hazina issue hizo. Oh, ziko ngapi kameramani? Ziko kama 16 hivi, lakini naipenda moja tu. Kuna moja fulani kivaga fresh mwanangu.
Ndio ambayo umevaa leo?
So hii ya kawaida hii. Hii silver fulani hivi ya Kinyamwezi. Hii haina mambo mengi, yani kwamba unaichukua unaiweka afu unachimba.
Au ndio hizi cheni ambazo zinaitwa wasiwasi unao wewe?
Hiyo atakuwa nao nanilio, sio hii. Hapana, hapana.
Unamiliki kitu chochote kile fake kwenye kabati lako?
Kuna kiatu fulani mwanangu feki kipo.
Cha leo je?
Hii original mwanangu. Hii yenyewe ninacho feki kimoja afu nilivaa mara moja mwanangu kaanza kunibana. Si unajuaga feki zile afu ukiendelea ukivaa kinaendelea kupoteza muonekano. Yaani kadri unavyoendelea kuvaa, badala kiendelee kushine kinaendelea kupoteza muonekano. Kinapoteza nuru yani afu kinabana kimoja kimoja kibani. Unavijua vile viatu ni kimoja kinakubana afu kingine hakikubani. Sasa unashindwa kuelewa. Afu zote namba 42. Ila kimoja kinakubana afu kingine hakikubani. So unabaki unajiuliza.
Kwa hiyo wewe ni kiatu kimoja tu ambacho unamiliki fake na hauna nguo yoyote ile fake ambayo uko nayo kwenye kabati yako.
Uliza kimoja nikakwambia kimoja.
Nimekuuliza una kitu chochote fake ambacho unamiliki kwenye kabati lako?
Nimesema kiatu.
Okay. Kuna chochote fake ambacho umevaa siku ya leo?
Leo hapa hamna. Si mnaona jamani, hamna feki hapa.
Hamna fake hapa.
Hamna feki. Unaona shati na ni t-shirt fulani hivi. Unyama ni shika material kwanza hapa. Shika material hayo uone. Umeona material yalivyo magumu hayo? Sio ile.
Naona kama unataka kuniforce niamini unachokisema.
Sio uwezi ukasema kile ambayo kwa sababu watazamaji wanaoangalia hawajashika. Wewe unaweza kaambia nimeshika lakini muona kama mfuko.
Hii naweza kusema ni OG, lakini sio sana. Hii ni fake lakini inakuwa kwenye grade 1 au 2 hivi.
Ni OG. Sema sio ile OG ya mwisho.
Ana soji.
Ile ya mwisho anavaa ambaye anatengeneza. Wewe unatengeneza?
Ni bwana, hapana, so G kabisa. Tuitoe kwenye hiyo category kabisa. So turudi huku kwingine, unamwangalia nani kama mfano wako mzuri kwenye swala zima la kuvaa kwa watoto wa kiume? Lakini
Dai bwana, namwangalia nani kama mimi sijui namwangalia. Mimi namwangalia Motown Sanya. Chochote kile ambacho tukikutana nacho dukani afu tukakiweka kwenye mwili afu kikakaa, sisi tunapita umo umo mwanangu.
wewe ni moja kati ya wale watu ambao wanaamini ya kwamba chochote kile ambacho anakivaa lazima atokelezee.
Sio chochote, inategemea. Kwa hiyo unajaribu sana nguo, ukiona ile ambayo imekukaa ndio unaishi nayo.
Basi hapa na sample za nguo zako, alafu tutaziangalia kama zilikaa ama hazikukaa, au unasemaje?
Sawa, kuna nyingine huwaga hazikai. Tunalazimisha tu muda mwingine.
Mbona unajiami mapema sana?
Sinajibu. Leta hizo. Afu mwauni anaweza kawa amechagua zile mbaya.
Tuanze na hii hapa. Theme ya hii nguo ilikuwa ni nini na kwa nini ukataka kuvaa hivi?
Bwana, siku hiyo niliamua kuvaa hivi kwa sababu niliona kama kiatu hivi kinafanana fanana na hapa yani. Kwa hiyo nikaona hapa nikipiga black afu hapa juu black afu nikapiga iko kiatu hapo. Mtoko tu fulani hivi wa kupoa. Hauna mambo mengi, hauna mambo mengi unavyoona.
Kwa huu muonekano hauna mambo mengi.
Kidogo.
Kwa mujibu wa nani, wa kwako au fashion inasema hivyo?
Nilipopost hiyo picha hata sikukutana na comment mbaya, nikakutana labda na comment fulani nasema mbona unavaa mambo mengi? Sikukuta. Labda wewe unasemaje kama mtu?
Nadhani labda kwenye page yako kuna watu wengi ambao wamekufollow lakini wanaweza wakawa wasijue fashion vizuri, au unasemaje?
Hilo nalo neno. Wewe unajua fashion vizuri. Hiyo unaionaje hiyo picha? Hebu nikuulize wewe unaionaje?
Kwa next time ambapo unataka kuvaa kitu kama hichi, sawa? T-shirt ni kali sana. Jeans usiseme, unyama huu hapa. Kiatu ndo kabisa. Sijui umenielewa, lakini sasa umeshindwa kuvipa muda hivi vitu kuonekana.
Nimevifanyaje?
Yaani vitu vyote umevaa kwa mara moja. Kwa mtu akiangalia hivi anashtuka. Nini hiki tena jamani? Umenielewa eh? Kwa mfano hapo ungevaa plain t-shirt nyeusi.
Alafu ndo nikatia na hiyo suruali.
Ungetia na hii suruali. Alafu ungevaa na raba ambayo haina mambo mengi, haina rangi nyingi kama hizi. Trust me, ungewaka kinoma noma.
Hii kama kweli lakini hapa ilibidi iwe planning. Sasa hapa ndo ishatokea sasa tunafanyaje sasa?
Tunafunika kombe, mwanaharamu anapita. Tunaangalia hii hapa nyingine.
Ndio.
White and blue.
Unyama hiyo. Hapo niliamua kuwachanganya watu kidogo. Yaani watu kwamba wasizoezoe kwamba hapo jamaa ilitakiwa apige labda t-shirt fulani hivi black, t-shirt fulani hivi white. Nikamwambia a nawatia hapo blue afu nawatia nyeupe afu chini natia raba fulani hivi.
Wewe unahisi ulitushtua.
Niliwashtua.
Na ulipendeza unavoice.
Wewe mwenyewe umeshtuka, ndio maana ukaitafuta hiyo picha ulishtuka. Bwana hii nini?
Unajua wanasemaga unaweza ukapuliza ili ipoe na unaweza ukapuliza ili izime. Asa wewe kwa kuhisi hapa tumepuliza ili ifanyeje?
Hapo tumepuliza ili iwake.
Mzigo umewaka.
Mzigo umeenda huo. Sio kuwaka tu, mzigo umeenda, ni mzigo fulani hivi.
Sasa
Unyama bwana huo.
hebu itazame mara mbili afu tolea comment mwenyewe.
Unyama fulani hivi afu taifa hapo.
Nikwambia kesho vaa hivi unaweza?
Anavaa.
Vizuri kabisa.
Sasa siwezi kuvaa kwa sasa sishavaa. Siwezi kurudia.
Lakini unaweza kuvaa tena kwa mara nyingine.
Sasa sirudii kuvaa hivi. Yaani sirudii tena, hii ishapita.
Unaweza kaniruhusu mimi nivae kama hivi?
Yaani nakuruhusu wewe. Hem, jaribu kuvaa, lakini unaweza usitokee kwa sababu rangi tofauti unajua nazo.
Hii cheni nimeipenda au ndio hii ambayo umevaa sasa hivi?
Sasa umeona hii cheni? Hii ndio cheni ambayo naikubali sana. Alafu hii hapa hii ni nyingine ambayo hii hapa ni fupi. Lakini hii hapa ni ndefu. Ni moja kati ya cheni ambayo naikubali sana lakini ilipotea mkoani.
Ndo katika zile 13 ambazo uko nazo.
Hii ilipotea na ilipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Unajua sisi tunapenda sana kupanda kwenye stage. Kwa ile ile mwana
Zimebakia 12 sasa.
Bakia 12 ndugu yangu, tunafanyaje sasa hapa?
Picha la kutisha hili hapa. Anodi kafa.
Anodi kafa, lakini hili lilikuwa lina mambo mengi sana hili. Hili lilikuwa lina mambo mengi kweli. Kwanza ukianzia hiyo t-shirt mzee wangu, bwana lina mambo mengi hilo. Ukija kwenye kiatu lina mambo mengi. Jinsi ina mambo mengi. Ilikuwa ina mambo. Alafu sikio mimi mwenyewe nilikuwa na mambo mengi. Kwa hiyo nikaona na mimi nivae kitu ambacho kina mambo mengi. Wewe si unaona mwenyewe t-shirt hapa. Ina rangi ngapi? T-shirt ina rangi 3, 4. Kwa sababu hapa kuna rangi nyeusi, kuna ya blue, kuna hii ya kijani. Hii hapa chini ni rangi gani? Hii.
Tuachane nayo tuendelee.
Jinsi umeiona sasa. Ina blue, ina nyeupe nyeupe, sio nyeupe. Kiatu.
Ulishawahi kuambiwa unavaa kikariakoo sana?
Hapana.
Hapana. Sema kuna muda nikivaga, kuna muuni mmoja na mwanangu leo hapana. Mimi nikamwambia mimi mwenyewe najua leo hapana. Unajua kuna muda unatoka nyumbani, sio kwamba nguo hamna, ila kuna muda ni uone hata nguo.
Jisikii kuvaa.
Yaani unatamani uvae lakini uoni nguo. Yaani kuna siku unajua kuna siku zinakujaga ni mwenyewe uelewe. Yaani siku sijui inakuwa kama siku ambayo unakuwa umevurugwa hivi, yani uelewi, yani unatafuta nguo uone. Kile unachovaa hakiji, hata ukivaa nini yani hakiji. Na hiyo ndio ilikuwa hiyo siku.
Ndio ilikuwa hii siku ambapo ulivaa na hii chain iko wapi unayo?
Nimetupa hiyo.
Kwa hiyo ziko kwenye zile 12 zinabakia 11 au iko peke yake?
Hii iko katika zile sasa zishapungua hapo.
Kwa ziko zimebakia 11 sasa.
Sasa hizi zimebakia 11.
Naendelea kuhesabu.
Au nije nazo? Kweli. Sasa hii usiongelee, hii tulikuwa tunaenda kutisha kwenye show. Alafu kwa nini umetafuta zile picha ambazo tulikuwa kwenye show?
Unajua shida inakuja kitu kimoja. Wenyewe wanakuambia hivi kwenye show ndio sehemu ambayo unaonekana, unajiuza mwenyewe, watu wanaweza kukuona vizuri, umevaa kitu gani? Kwenye event unavaa nini? Sasa ndugu yangu wewe ukaamua selling point yako uje na mavazi haya hapa. Unamjua J Blast? Sasa ndio ulitokea kama yeye.
Kwa hiyo inakuwaje sasa?
Na J Blast sasa hivi kashapotea, sasa sijui tunafanyaje.
Hii si nilivaa hivi ili pale nikifika kwenye jukwaa niwatupie mashabiki hilo koti.
Na theme yake ilikuwa ni nini?
Sijui.
Kwa hiyo ukiwatupia koti na bakia t-shirt na hii jeans na hii raba hapa.
Yes, unaona zinakuja kabisa.
Nani kasema zinakuja mzee wangu?
Mimi hapa. Mwanao na makusudi sana. Eti kaenda kutafuta zile picha ambazo anajua mwana akushaini. Mbona uniwekee picha ambazo nimeshaini?
Basi hapa umeshine kidogo.
Hii kama ina unyama hii. Nakumbuka nilikuwa na TID afu kaniambia, mwanangu noma hiyo. Sema hapo kati hapa ungetia nyeusi. Alikuwa sahihi lakini
Ulipendeza sana. Yeah, ni kweli, lakini t-shirt haikuendana na hivi vitu ambavyo umevivaa.
TID alisema hapo ungetia nyeusi. Nikamwambia mnyama haraka haraka hizi.
Sema koti kali, jeans kali, kiatu ndo usiseme. Vitunguu tunaviona vimetulia kabisa na uliamua kuvitengeneza vya na style fulani vya tofauti, si ndivyo?
Ya hapa niliamua kubadilika mwanangu. Hii ilikuwa Mbeya nakumbuka.
Ilikaa kama bob style fulani hivi.
Kwa hiyo umeikubali?
Sijaikubali kwa sababu kuna t-shirt hapa ambayo imeharibu.
Achana na hiyo t-shirt, wewe ongelea vingine. Tufanye kama hamna t-shirt hapo, kuna koti tu na kifua basi, hamna t-shirt wala nini.
Tusubiri sasa siku ikitokea hivyo vitu viko ndo tutazungumza zaidi, lakini kwa sasa hivi tunachokiona ni hiki hapa.
Tufanye kama hivyo yani. Yaani kitu fulani hivi ambacho yani sio lazima. Kama haipo t-shirt hapo, afu ibaki tu hiyo koti hiyo.
Unahisi unahitaji stylist nyumbani kwako kabla hujatoka au kwenda kwenye event ama kwenda kurekodi show ili kwa ajili ya kupangilia na kitu gani ambacho unatakiwa kuvaa?
Ni muhimu pia. Unajua hata ukiwa na mshikaji ambaye anajua jua vitu anaweza akakudress. Mwanangu, hiyo hapo hapana. Mvaa hivi. Sasa wengine tunaishi wenyewe.
Unataka kusema huna hata mshikaji ambaye anakusanua, mwanangu hapa hapana.
Sasa atakuwepo nyumbani wakati huo. Yupo kwao huko, tunakutana ofisini labda, tunakutana maskani, nishatoka. Yaani ongelea ile uko nyumbani, yani kuna mwana labda uko naye mshikaji, unamwambia da mwanangu leo vipi hapa? Hapo tia hiyo, tia hiyo, tia hiyo, tuende mjini.
Unataka kusema ya kwamba hata kukutana na wewe baada ya hii tukio nini kumevaa umependeza, unakuambia kwamba mwanangu jana ulivaa kitu fulani lakini haukupendeza.
Wananichanaga wanangu.
Wewe ni sikio la kufa.
Mimi nasikiaga sasa hizi zamani, sasa hizi ziko wapi? Onyesha sasa hizi. Zama staki. Staki hiyo picha. Oya, huyu bwana anaonyesha picha ambazo nataka picha za sasa hizi.
Kwa hiyo unahisi ukisema picha za sasa hivi ni kwamba utakuwa umenikomoa?
Mtafuta hizo sasa hivi sitaki hiyo picha. Mimi mwenyewe siipendi.
Kwa nini uipendi?
Sitaki tu.
Unaweza kuvaa hivi tena?
Nani avae? Wewe unaweza vaa hivyo tena mwanangu? Mimi sivai.
Sema unaonekana unapenda sana t-shirt zenye rangi rangi hivi. Kwa nini?
Sio kweli.
Kwa nini unahisi sio kweli? Na hapa umevaa t-shirt ya rangi rangi.
Sasa si rangi yake. Humo umevaa na rangi hapo, kuna nyeusi hapo, kuna hiyo rangi ya huyo jamaa hapo amejichora hapo na rangi ya kijani kijani, kuna koti hapo, kuna hii bandage umefunga nyeupe. Umeona sasa kwa nini sasa? Wewe mwenyewe unapenda rangi.
Hapana, mimi nazungumzia kwa upande wako. Kuna vitu ni obviously tu. Umeona, mimi nimeamua kuvaa nyeusi lakini kwa sababu nyeusi imepooza nikasema nivae na koti ya blue is stand out. Sasa tuje kwa upande wako wewe. Why these colors?
Imetokea tu. Imetokea leo. Najua jana nilivyoenda kwa mwanangu Jobag pale akaniambia kaa humo. Kwa kama nimeharibu ujue Jobag ndo atakuwa ameharibu. Jobag ndo akaniambia tukae humo mwanangu. Wewe unaonaje lakini?
Una swali ngapi za vitambaa?
Moja.
Viatu, official shoes.
Official shoes na ile ya hivi moja, afu na hivi vile vya ngozi navyo ni official shoes vya kupanda juu vile.
Inategemea ni ngozi ya namna gani.
Ngozi fulani hivi OG. Ziko kama mbili.
Inategemea kwa viko viwili.
Kwa hiyo changanya na hiyo kama tatu tu.
Usha kuvaa siku kuvaa umechomekea shati, suruali, kiatu kizuri kabisa.
Nakumbuka nilishaivaa ilikuwepo, nilivaaga hiyo muda, lakini kipindi kile I am Zuchu sijui Mlimani City ile ndo nilivaaga hiyo. Sema niliwaogopesha watu kwa sababu walishtuka hawakutegemea kama ndo mimi yani, kwa sababu sivaagi.
Na ni rangi gani ulizivaa?
Black tu. Hapo huna cha kusema.
Najaribu kuvuta picha, unaweza kawa ulipendeza ama
Hiyo lazima itakuwa imewaka ndugu yangu, black.
inategemea na black yako.
Black suti black.
Ni suti au shati na suruali?
Shati, suruali na koti.
Ulishona kwa pamoja au kila kitu ulinunua separate?
Alishona.
Kwenye kushona sikuoni.
Auoni? Lishona bwana ile. Suti.
Ngoja nikuonyeshe hiyo picha ambayo unaisema kwa sababu ninayo hapa. Alafu
Onyesha hapo uone. Kitu kilishonwa kile kikakubali kabisa na kikakaa. Yaani vile ambavyo ilitakiwa iwepo ndio kikavyokuwa. Labda tuwe kama unataka kulazimisha sasa vitu vyako ambavyo unavitafuta, labda uvilazimishe, na mimi siwezi kukubaliana na hilo swala.
Motown, swala la kizushi ile. Comment gani ambayo ukipewa uaga unakosa confidence kabisa kuhusiana na muonekano wako?
Confidence ambayo ukipewa inatoa
Comment ambayo ukipewa unakosa confidence kuhusiana na muonekano wako, either ikawa nzuri au mbaya.
hamna bwana. Hamna. Hamna.
Kuna time nilikuwa mnashindanishwa vijana wa kule mwenye muonekano mzuri zaidi. Naona kula nyingi sana zikakuangukia wewe. How was it? Mchakato ulikwendaje? And tell us a bit, nini kiliongezeka kwenye DM yako?
Ile ilikuwa ni kitu poa kwangu mimi kwa sababu bro, ikifika stage pia unachanganywa na watu wengine ambao umewakuta na wewe umo umo afu likatoka jina lako, wewe mwana fresh sana. Wewe utajisikiaje? Utajisikia vibaya. Mimi nilijisikia vizuri sana, nilifurahi kinoma. Nikasema kumbe wana wanaona eh? Kumbe nina shine. Kwa hiyo inabidi niongeze vitu fulani hivi ili ni shine zaidi. Utajua mwenyewe kama uoni nina shine. Mimi sijui hilo.
Sasa kinachofuata hapa, mimi nataka nikuapishe kidogo mzee wangu. Uko tayari kukuapisha?
Kufanyaje? Niapishe tu mwanangu. Niapishe kwanza kuhusiana na nini? Maana unaweza kusema nipo tayari afu nikaapishwa vitu vingine.
Mama Samia tunamwona anaapisha mawaziri na watu wengine kama hivyo. Sasa mimi nataka nikuapishe kwenye upande wa fashion huko.
Niapishe. Sasa komenti zako zisiwe mbaya.
Na kuapisha hiyo sio comment, na kuapisha tu.
Niapishe mwanangu.
Unaweka agano ya kwamba hautavaa vibaya tena.
Poa, twende kazi.
Anyosha mkono wako wa kulia juu.
Hii hapa hii.
Sema mimi Motown Sanya.
Mimi Motown Sanya.
Na hapa ya kwamba
Na hapa ya kwamba mbele ya Fashion Fact
mbele ya Fashion Fact sitavaa vibaya.
sitovaa vibaya.
Nguo zangu za rangi rangi nitazipumzisha.
Bwana, zimezidi kumbe, nitazipumzisha.
Nguo zangu za rangi rangi nitazipumzisha.
Nguo zangu za rangi rangi nitazipumzisha.
Nitakuwa navaa vizuri.
Nitakuwa navaa vizuri.
Nitazingatia viatu zaidi na zaidi.
Viatu zaidi na zaidi nitazingatia.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie, ila ninazingatia unajua hivyo vitu sana.
Ni wakati wa don't do it. Yes, ni wakati wa Motown Sanya kutuambia ni kitu gani ambacho watu hawatakiwi kukifanya, especially kwenye swala zima la fashion, ama wewe mwenyewe ulishawahi kukifanya na mwisho wa siku kikakuletea matokeo tofauti na ambavyo ulikuwa unategemea. So this is your time bro.
Mimi nakumbuka kitu ambacho nishaikifanya kikaniboa, afu da sitegemei kukirudia. Kuna msuko fulani hivi nilipiga mwanangu kama Travis Scott, unajuaga ile, oe mwanangu sema ukikaa humu utapoa. Wana ile wanakujaza, wakanijaza mwanangu, ukikaa humu utapoa.
Wana tena wanakujaza.
Na mimi nikaenda pale nikamwambia, umeona huu? Hebu nipige kama Travis Scott. Nikaenda pale mwanangu nikapigwa. Kila nikijiangalia na mbona sio Travis tena huyu. Mbona sio mimi mwanangu, ile ninauchukia ule msuko nilikuwa naona. Yaani kila muda nilikuwa najiona sio mimi, nilikuwa najiona mbaya kumbe. Mpaka nimetukana.
Mama ya.
Nikaona naona mbaya unajua, yani mpaka nikasema siwezi rudia tena. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho nafikiri ambacho mimi nakizingatia sasa hivi. Japo vinatokea sana, unajua kuna muda mwingine unaweza ukaenda kwa mtu ukataka yeye afanye kile ambacho unakitaka afu pia asipatie.
Umeelewa? Hizo nazo zinanikuta sana muda mwingine mpaka unakuta unakereka, da mbona nimwambia hivi, mbona sioni? Yaani picha hii hapa lakini mbona sioni yani? Unajua vile? Yaani mbona sioni hivi? Kwa hiyo huwezi kumwambia pale wewe mbona umezingua? Wewe unaondoka lako liko moyoni, dada ujamaa naye mieyusho kweli. Sasa kwa nini mwenyewe haoni kama hata havishabiani? Kwa vitu kama mimi ndo sana sana vinanitokea huko kwenye misuko tu.
Basi sawa, haina noma mzee wangu.
Kwa hiyo imeisha hii.
It was a great having you here.
Na mimi I'm happy nini na nini na nini na nini na vile ndo vile nembo ya mtaa Mo Town Sanya na mwanangu kwenye Fashion Fact. Kuna jambo lingine unataka kuniuliza?
Hamna jambo jingine mzee wangu, tukikutana nalo nitakuuliza.
Basi sawa, sema ulichofeli tu kitu kimoja. Eti umechukua zile picha za mwanzoni mbaya mbaya, afu zile picha kali hajanionyesha hata moja.
Sasa kuna zile picha zako za mwanzoni wakati unavaa ma t-shirt ya ofisi, siwezi kuzitumia zile mzee wangu.
Asa zile mimi sijaipiga picha.
Lakini unazikumbuka, ndio ulikuwa una trend nazo kwenye show mikoani ama?
Zile sasa si mikoani kule vumbi.
Sasa hizo ndo za zamani ambazo tunatakiwa kuzizungumzia, lakini hizi ni current.
Za katikati hapo. Mbona sijaziona za hivi karibuni?
Hizi picha za Januari mpaka Mei.
Sijaona picha fulani hivi nimepoa pale.
Sasa ukiona hivyo hamna ulipopoa.
Mwana kaacha kaona anampa pointi 3 lakini poa, haina noma. Wewe si umeshinda? Lakini mimi nimeshinda.